Wa kwanza 2:10 nasemaje?
Yeye ampendaye ndugu yake
Hebu sema kanisa, yeye ampendaye ndugu yake
akaa katika nuru.
akaa katika nani? Yeye afanya nini kanisa? Swali, yeye anayefanya nini? Tikise jirani, mwambie yeye anayefanya nini? Anayefanya nini? Ampendaye. Sasa kwenye ndugu hapo hapo kabla simama hivyo brother tu. Tutamaliza sentence yetu. Simama hivyo hivyo. Yesu alizungumza habari ya ndugu. Ndugu yetu ni nani? Yesu akasema ndugu zangu ni wale wanaosikiza neno la nani? Biblia inasema wanafunzi, wakati Yesu anahubiri, wanafunzi mmoja akamfuata akamwambia, mama yako na ndugu zako wako nje wanakusubiri. Yesu akajibu, ndugu zangu na mama yangu ni wale wanaolisikiliza neno langu na kulishika na kulitendea kazi. Kwa hiyo kuna undugu katika Kristo. Kuna undugu wa ndugu na kuna undugu wa kiroho. Naongea mtu. Maana hata mimi ndugu yangu leo ni wewe na wewe ni ndugu yangu. Umeingia kwenye familia kuwa ndugu ya Mwasambogo, Bwana asifiwe sana. Maana hata mimi nikiwa na langu nimelipata litaniumiza, nitakushirikisha. Na yeye kwako nikiwa nalo utanishirikisha. Nitakwambia ngoja nifunge nimsihi Mungu kwenye jambo lako. Si ndugu huyo? Kama nafunga naacha kula ugali mtamu, naacha kula kitimoto kitamu, ili wewe tu ufanikiwe. Si ndugu huyo? Huko watatu wazito sana. Ngoja niseme na huko kidogo. Jesus power. Jesus power. Anasema ndugu yake. Kwa hiyo naweka sawa, ndugu ni yupi? Ndugu ni yoyote yule unayokutana naye kanisani, kwenye mnaabudu kanisa moja, huyo ni ndugu katika Kristo Yesu. Ndugu wa pili ni ndugu uliyezaliwa naye, pia ni ndugu na yeye. Naongea na mtu. Wakati mwingine hata marafiki wetu tulionao wanaweza kawa ni ndugu. Naongea na mtu. Ndugu yetu ni nani? Ni yule ambaye anakuelewa, mnaelewana. Naongea na mtu. Lake lako lako lake, huyo ni ndugu yako, hata kama hamjatoka damu moja. Naongea na mtu. Anasema Yesu, ndugu, tunapoabudu sehemu moja kama hapa, sisi ni ndugu, ni familia moja. Na ndio maana usemi watu kanisani hapa tunasema Yesu ainuliwe, ndio salamu yetu. Bali ukikutana na mtu anayekuambia Yesu ainuliwe, maana yake unajua huyu ni wa Karmeli mwenzangu. Kama sio Karmeli mwenzangu, basi amekuabudu Karmeli. Ndio maana unapata salamu ya Yesu ainuliwe. Naongea na mtu kwamba huyu ni familia moja ya Karmeli, ni ndugu. Anasema yeye asiye, malizia brother, asiye
Yeye ampendaye ndugu yake
yeye ampendaye ndugu yake anakaa katika nuru.
akaa katika nuru,
Ukimpenda Kristo, ukimpenda ndugu yako, unaishi nuruni.
wala ndani yake hamna kikwazo.
Ndani yake hakuna nini? Ndio jirani yako, mwambie wewe na ndugu zako, wao wana vikwazo na wewe au wewe una kikwazo na wewe? Na wewe muulize tena, hata hapa kanisani kuna watu una vikwazo. Mwambie kuna watu umekwazana nao. Andiko limesemaje? Kwamba mtu anayempenda nduguye anakuwa yuko kwenye nini? Anaishi kwenye nuru. Ila asiyempenda nduguye yuko kwenye nini? Kwenye amejikwaa, sio gizani, amejikwaa. Kuna kwazo limesababisha asije katika nuru. Maana kinyume chake anaishi kwenye giza. Naongea na mtu? Sasa jichunguze nafsini mwako. Umewabeba wangapi kwenye kifua chako? Inawezekana hata maombi yako hayajibiwi. Si tatizo kwamba Mungu asikii dua yako, dua anaisikia. Lakini ndani ya moyo wako hauko kwenye nuru, uko kwenye giza. Maanake ndani yako kuna watu umekwazana nao, umekwazika. Hapo utasikia kimya, sababu ndio maisha tunaishi. Hapa ningesema kila aliyekukwaza apigwe, ningesikia apigwe. Jesus power. Hawajaelewa andiko, hebu wasome kwa maiki yako. Sawa. Wasome.
Yeye apendaye ndugu yake
Kanisa, yeye afanye nini? Yeye anayempenda nani?
ndugu yake akaa katika nuru.
Ehe. Anaishi kwenye nuru yake. Chake watatabasamu pamoja, watacheka pamoja. Tuongee na mtu wetu. Huyu atamlinda huyu, huyu atamlinda huyu. Hatafurahia huyu akiharibikiwa, na huyu hatafurahia huyu afanye nini? Akiharibikiwa. Ongea na watu kwa sababu wanalindana huko kwenye kwa hautomsema kibaya jirani yake. Ukisema kibaya kwa huyu, huyu hataweza kukaa nacho. Hata kama mwenzangu kukaa kwa kina fulani, naona kama sentensi zake sizielewi. Bwana asifiwe sana. Kwa ndio maana mtu mwenye upendo huwa kuuawa kirahisi ni vigumu sana. Yaani mtu yote ambaye anakuwa charming na kila mtu, anakuwa na love na kila, ana upendo kutoka ndani ya moyo wake. Kwa hata wale wengine ambao ni majambazi, ngoja kuona mimi nakuta mambo. Nimekupita kwa chochoro mmoja pale Keko, naomba mic basi. Nimekupita pale Keko kuna chochoro mmoja hivi. Vibaka wanakaba watu. Mimi sio usiku saa 8 kutoka bandarini kazini. Napita kama 6 hivi. Napita tu. Wanasimama hapo. Sasa mmoja katika wale kumbe ananifahamu. Huwa nikipita mchana kuniambia blaza sina jana leo nimefuria kama nina kabuku nafanya nini? Nampa kilo safi bila masharti. Bila masharti yote yale. Sasa siku hiyo usiku mimi sijui kama ni mmoja wa mateja, ni mmoja wa wanatembeza hizi nani hizi. Hizo hizo umezielewa hizo hizo sasa. Sasa nikapita na mtaa siku hiyo kwa machungwa kule. Wa brother simama hapo. Sasa mimi nasimama. Sasa sababu mimi najiamini, kwa hiyo nikisema kizianzisha mimi nalianzisha tu. Wako wengi, ghafla nikaona mmoja mbele, nyuma katokea, huku kuta huku kuta, kwa huwezi kukimbia huku huwezi. Kwa lazima wapige watatu wa mbele, wapige watatu wa nyuma. Ndio utaweza, yaani ukimbie huku au ukimbie huku. Sasa kuangalia nyuma, wako wamekuja. Wana mapanga mkononi. Live hivi, sio ya kiroho, ya kimwili nazungumzia. Kuangalia mbele wengine hao wameshika visu. Naomba ulicho nacho blaza uweke chini. Sasa nilipoangalia nikasema hata nyie mnataka mnitendee mimi hivi? Mmoja akasema, ah, kumbe ni wewe mwanetu bwana. Hebu mwacheni apite bwana, huyo mkubwa bwana. Ananitwaga sana huyo blaza, mwache apite. Nikapita. Kwa hiyo teja upendo ndio muonesha, akarudisha fadhila usiku. Hajaokoka, anakula madawa kulevya, hamjui Mungu, lakini love yangu niliyomsaidia, nilichofanya kikasababisha niokoe na vibaka. Ona kwa nini Mungu anatumiaga hata watu wa ajabu ajabu ambao anawachaka watakatifu tunaojiita si watakatifu. Kwa nini alimtumia Rahaba kahaba kuokoa wana wa Israeli? Kahaba. Kahaba anajiuza na akawatumia kuokoa taifa zima kwa hifadhi Israeli. Kahaba. Tena kahaba anabandika kibao kabisa hapo. Mtaa wa tatu kuna kahaba anaitwa Rahabu. Na akawa maarufu kwenye huo mtaa. Lakini kahaba akawahifadhi Israeli. Wakati mwingine upendo ndani yako usiangalie ni nani unayemfadhili. Hata mtu unaweza kumwona ni mchafu, anasaidia, msaidie kama iko ndani ya uwezo wako.